Kwa kueleza tu kwamba kuna hasara ya masaa kama 5 toka saa 11 mpaka saa 3 hutoi huduma. Kwa hiyo hiyo ni hasara, tumepoteza mapato muda wote huu. Tujaingiza mapato kwa masaa 4 5 hayo. Lakini pia kuna hizo huduma tuna hali ya dharura namna hii, kuna madereva lazima walipe overtime walale hapa kujiandaa na dharura. Unajua toka mamlaka ya hali ya hewa wametangaza hizo dalili. Kwa hiyo kila mkiona dalili za mazingira kabla mjaondoka jioni hapa, naona hali ya hewa kama kuna mvua zinanyesha wapi, mnaangalia maji kwenye daraja. Kwa hiyo lazima muwe na idadi ya madereva wasiopungua 20 wapo tu hapa, just in case ikitokea dharura, mabasi yote yamo ndani, kama ilivyotokea usiku kwamba yote yamekuja kulala. Inatokea dharura hiyo, lazima uwe na watu ambao wako ready kuanza kuiondoa kabla hayo haijakuwa mbaya. Ni sehemu ya huu mradi.
Mheshimiwa, ni hivi, samahani bosi wangu, sisi tulikuwa tukienda kule
Sisi kama watoa huduma tuna wajibu wa kuendesha mabasi na nini, lakini kwa maana ya miundo mbinu, kwa maana ya depot na vitu vingine, wako wadau wengine wa mradi ambao wanahusika nao. Kwa hiyo tunakaa vikao vyetu kama wadau toka mafuriko ya awali. Nakumbuka Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI alikuja hapa akatoa maelekezo, wadau wote tukae tuzungumze. Kwa hiyo kila mdau kwa nafasi yake anakuwa na nafasi yake ya kufanya kinavyohusika. Anayehusika na miundombinu kuna hatua zinachukuliwa, anayehusika na kitu gani kuna hatua zinachukuliwa. Kwa kwanza, kwa mfano, utaona mikatapila ile pale. Halmashauri ya Kinondoni walishaanza kuleta mkandarasi walau kuchimbua mto kurudisha kwenye kina chake. Sababu tunaambia mto una urefu wa daraja chini ya mto la Msimbazi pale lina mita 4 kwenda chini, lakini sasa kuna futi chache tu imebaki kwamba udongo umejaa. Kwa hiyo kulikuwa tayari kila mdau halmashauri ya Kinondoni alishaanza kuleta mkandarasi anachimbua ule mto. Na kwa kweli tunamshukuru kwa sababu kwa hayo ilipotokea usiku jana, usingekuwa hata walau kuna ule uchimbuaji mdogo kuruhusu maji kina kile kishuke kidogo, labda tungekuwa tuna athari mbaya zaidi kuliko ambavyo tunaiona sasa hivi. Kwa hiyo kwa kweli, lakini kwenye hizo hatua pia sasa kuna hatua za muda mfupi na za muda mrefu. Ziko za muda mrefu, lakini kusema kwamba kuhamisha depo sasa sio uamuzi wa UDART peke yake. Sisi kwa kweli kwa wazo ambao tungependa, ningependa nihame hata kesho. Lakini sasa ni mchakato pia, una wadau wengi, kuna taratibu za kimamlaka za kisheria ambazo zinahusiana na huu mchakato. Lakini kwa kweli kwa muda huu, kwa mfano kama nilivyosema, sisi kwa maana ya mabasi kwa siku mbili tatu hizi mpaka hali tena itakapotengemaa, hatuwezi tena kuwepo hapa. Tutakuwa tunafanya huduma zetu za na kulaza mabasi kwenye terminals kwa sababu hali humu sio rafiki kwa sasa hivi. Hamishia huduma zetu walau kwa muda kwenye terminal ya gerezani ili kuwezesha shughuli zingine ziendelee za kiofisi, kwa sababu toka saa 8 ya usiku maji yameanza kujaa, tukaanza kutoa magari. Saa 10 barabara ilikuwa imefungwa, kwa hiyo tukawa tumesitisha pia huduma. Of course hatukuanza huduma muda ambao tulipaswa kuanza kwa sababu barabara ilikuwa imefungwa, magari yasitumike na barabara imejaa maji kote huku. Hivyo mpaka saa 3 kamili ndo walau jeshi la polisi wakatathmini hali wakaiona sasa tunaweza tukaanza kupita, ndo huduma zikaanza.
Hii imewaka.